Bongo Trendy TV.
Naam, bana, kama unaweza kuangalia sasa hivi ni gari ya Lukamba ndo hivyo anaanza kufika hapa katika eneo lake ambalo anaenda kufanya press yake na waandishi wa habari. Tukiangalia jamaa sasa hivi ana ulinzi wake wa kutosha, tunaona mabodyguard pembeni wakiwa wanakimbia kidogo, ulinzi ni mzito sana. Sijui Lukamba leo atakuwa na jambo gani hapa, lakini tuko maeneo ya Sinza Vatican, ndio hivyo Lukamba na jambo lake siku ya leo, nataka kaongee na waandishi wa habari. Hatujafahamu ni kitu gani ambacho anaenda kukiongea. Tunaona kuna gari zaidi ya 4 hapa, ni msafara fulani hivi heavy kabisa, akiwa kwenye gari aina ya Range Rover. Ndio hivyo jamaa hatufahamu ni gari gani yeye yupo hapa kati, lakini nadhani gari hii ndio yeye atakuwa humu ndani. Je, ni kitu gani tutarajie siku ya leo, lakini ni namna gani tulivyoangalia uzito ambao Lukamba amekuja nao hapa, msafara fulani hivi heavy, mabodyguard wa kutosha, ulinzi wa kutosha. Ni jambo gani ambalo Lukamba leo ataenda kulifanya? Ni imekuwa ni muda mrefu sana tujamuona Lukamba akiwa na familia yake ya Wasafi. Watu waweza kusema kwamba inawezekana labda anaenda kuyazungumzia haya mambo ama ni jambo gani ambalo leo Lukamba ataweza kuliongelea hapa. Lukamba alishawahi kufanya kazi na Diamond na watu wengine wengi, na amekuwa ni actor, na pia hivi karibuni ameanza kuimba mziki, amekuwa ni musician na ameshaachia ngoma zake mbili. Sasa watu hawaelewi ni jambo gani ambalo Lukamba ataenda kulizungumzia kwa siku ya leo. Kwa kuna mambo ni mengi na watu wanasubiria tu, na ukiangalia sasa hivi gari ndio hivyo imesimama hapo, ulinzi wa kutosha, watu tu wanasubiria wane Lukamba anashuka afu anafanya kipi hasa siku ya leo.
Bwana, Lukamba hapa anashuka kwa unavyoona, what's happened?
Naam.
Kuna nini ambacho Lukamba pengine anaweza labda kutusurprise leo Bongo?
Kitu ambacho tunakitarajia hapa kwa sababu majuzi kati hapa tumeona Lukamba akiwa hayuko sawa na familia yake ya Wasafi. Kwa hiyo bado tunajiuliza ni kipi ambacho atafanya, lakini wengi wanajiuliza inawezekana labda anazungumzia labda masuala yake ya familia yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaimba, ana act kama mtu ambaye anafanya moves. Kwa hiyo yote haya tunatarajia kwake.
Jana wakati na posti clip ile, kuna maskali, kuna nini, wapo kama sehemu fulani hivi ambao hajajulikana what happened. Sallam SK alicomment hivi moto Mama Dangote, na kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba pengine Lukamba anarudi kufanya kazi na WCB Wasafi kwa sababu mpaka Sallam amecomment, na maana labda ni pengine anarudi kufanya kazi maeneo ya Wasafi, lakini kwa maeneo ambayo sisi tuko hapa, I don't know kwa ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Do you think anarudi tena Wasafi ama kuna brand new ambassador anapewa hapa town?
Ya, na ni yote ya kutarajia, na Lukamba ndo hivyo anashuka, amevalia uzi wake ya kwenda, yuko na mke wake nyeupe fulani hivi, bridge fulani hivi ya kwenda,
Kapiga suti kama kawaida, nywele umeziona? Sasa sijamzoea kumwona Lukamba katika muonekano huu, lakini this time amepiga kimopao zaidi.
amewaka sana, amewaka sana.
Yeah, yuko na stylish wake by the way, huyo ambaye amevaa nguo kama ya pink. Tumeona Kendrick Kalisa naye akiingia ndani.
Sawa kabisa, ulinzi wa kutosha. Naam,
Tunamwona pia Mansuli naye miongoni mwa watu ambao wamefika kushuhudia ile tukio la Lukamba. Sasa sijajua Mansuli atakuwa nani. Tumemwona pia Elmandro akiwemo jicho la Uswazi.
Lukamba mwenyewe ambaye atazungumza, alafu atakwenda kumkaribisha mke wake kuzungumza na yeye pia. Kwa hiyo kwa sasa, ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kumkaribisha msanii wangu Lukamba aweze kuongea na nyinyi, kuwajuza ni nini ambacho leo amewaita. Karibu.
Oh, okay. Nisogeze hivi. Weke sawa uongo. Habari za saizi, leo kwa mbele yenu naitwa Lukamba. Nadhani kidogo leo mmeona kuna utofauti kidogo, kwa sababu nimekuja kivingine kidogo. Kwanza lengo kuu ni kuzindua kampuni yangu pendwa kabisa ya Imagix Media. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kwa muda mrefu sana, na ndoto hii ni ya muda mrefu sana.
Fanya kazi ya production almost kama miaka 10 sasa, mpaka kuweza kumiliki production yangu kama production sio kitu kidogo sana, kitu kikubwa sana. Kingine nilichotaka kukizungumza hapa kwa vijana wenzangu, najua kuna watu wengi sana walikuwa wanajiuliza Lukamba kwa nini abadilishi gari, Lukamba kwa nini afanye hiki, Lukamba kwa nini afanye hiki, lakini mimi nilikuwa na lengo kubwa sana ambalo la kuja kufanya baadaye, na lengo lenyewe lilikuwa ni kufungua kampuni ya production, kwa sababu niliamini nikifungua kampuni ya production nitaitendea haki career yangu. Nimejituma sana kama mnavyofahamu, na experience ya kutosha sana. Fanya kazi na Diamond almost karibia miaka 6. Nimezunguka nchi nyingi sana, lakini sasa ni muda ambao nahitaji kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na maana kwamba kuna watu wanafunga harusi zao watamhitaji Lukamba, kuna watu wanatengeneza filamu zao watamhitaji Lukamba, kuna watu wanataka kutengeneza documentary watamhitaji Lukamba. Nipende kuambia nipo available na sehemu sahihi ni Imagix Media kwa ajili ya kazi zako. Na pia fursa hii au nafasi hii niliopewa na Mwenyezi Mungu sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya watu wote ambao wana vipaji kama mimi. Nimefungua kampuni hii sio kwa ajili ya majivuno au kujionyesha kwamba fulani tu wala kwamba baba amefungua kampuni. Hapana. Kampuni hii nimefungua kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana wenzangu. Nataka twende wote. Nataka twende wote. Ndio kwanza imefika, ina wafanyakazi wawili tu. Nahitaji watu wengine wengi sana, nahitaji videographer kutosha, nahitaji photographer kutosha, ma editor, graphics designer. So naamini kupitia kampuni ya Imagix Media, kampuni yangu itatoa fursa kwa vijana wengine ambao wanaokuja, na leo kesho tuone kina Lukamba wengine. Sawa.
Yeah.
Kwa vizuri eh? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania, naombeni support yenu. Nilosimama hapa, nilokaa hapa ni kijana wenu Lukamba. Nimekuja kwa lengo moja tu la kufungua kampuni yangu na kuwatangazia kampuni yangu ya production ambayo ina deal na masuala ya photography, videography na kila kitu ambacho kinahusiana na production. Asanteni sana. Sawa. Kuna kitu kingine ambacho nataka niongezee?
Amkaribishe shemeji afu akaribishe maswali.
Ngoja tumalizie. Kama kutakuwa na maswali na majibu. Siku ni miaka mitatu. Miaka mitatu nimejibana sana. Nimejibana vya kutosha sana. Ningekuwa ni mtu ambaye nataka kuonyesha tu kwa watu binafsi, ningekuwa na uwezo wa kununua magari nikasema nikae na familia yangu na mke wangu tufanye starehe, lakini nilijibana sana, nikakubali kuendesha Alteza. Sometimes inapita barabarani na ina tairi moja spare. Watu wengi wamenicheka sana, walinicheka sana akiona nikipita naona tumepita hapa, tumekuona baba. Lakini kwa sababu nilikuwa na lengo na nia kutaka kufanya kitu, naona kabisa kuna tasnia, kuna vitu vinalegalega, so nahitaji kuvifanya. Na vifanyaje? Lazima niwe na team kubwa, lazima niwe na kampuni ambayo inaweza kufika pale.
Pengine tuna imani na tumeaminishwa hivyo kwamba production vifaa vyake ni expensive kweli kweli, kuja labda kamera Sony kwa 6,000 peke yake. Pengine kuna mtu anatamani kujua thamani ya kampuni yako labda imefikia shilingi ngapi mpaka kusimama hivi, pengine kwa kuinspire na kuamini kwamba yes, kwamba alikuwa anajibanabana kwa kumiliki mandinga makali, kuzuia kwenda Dubai kula bata kuenjoy nini.
Kampuni nisingependa kukuambia imekosti almost kiasi gani, lakini ni mamilioni ya hatari.
Ni mamilioni.
Yaani mamilioni ndugu yangu, nikikuingiza ndani ndo utajua investment yangu nimefanya kitu gani.
Yeah.
Yaani hapa huwezi kuelewa, lakini nikikuingiza ndani ndo utajua kwamba nilikuwa nimeamua kujiminya nikaacha starehe nikafanya investment ya.
Sana. Kampuni yako Vifaa labda kukodisha nini, kuna wale ma videographer nao wanatamani labda kukodi vifaa au mnahusika tuna production.
Kwa sasa hivi kampuni yetu ipo kwa ajili ya kufanya kazi kwanza, sio kufanya renting. Yeah, sasa hivi kwa ajili ya kazi, una kazi yako na events zako na vitu vyako tofauti tofauti. Wasanii pia natoa fursa kwa wasanii ambao wanatamani unyama, tunaelewa unyama kwenye maklipu, unaelewa. Msanii ili uwe star lazima kuna vitu lazima ufanyiwe, unaelewa. Unaweza kuwa star lakini ukampata mtu ambaye anaweza kukufanyia vitu vyako vya fyongo fyongo, huwezi kuonekana kwenye ubora ule ambao unatakiwa. Kuna wale watu wanatamani kuona unyama, yani unyama fulani. So yani mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua hayo matatizo yani. Yeah.
Watu ambao wanaamini kwamba ilikuwa rahisi.
Swali zuri sana na nilitegemea swali kama hilo. Kwa nini Imagix na kwa nini sio Lukamba? Unajua lazima tutofautishe. Unajua mimi sasa hivi nafanya mziki, eh? Kuna namna usichanganye career. Kuna vitu lazima ujue ku categorize. Kuna Lukamba ambaye wanamjua ni Lukamba ni photographer, videographer, watu wanamjua huko, ndo professional yake huko. Sasa ukitaka kuchanganya changanya vitu ukaweka pale una confuse watu, umeelewa? Na lengo kuu la kufungua Imagix na sio Lukamba, unajua tuambiane tu kweli, kuna mtu from nowhere anaweza kawa anakuhate wewe tu, anakuhate wewe yani. So mimi sikutaka kuiweka jina langu kwa sababu hata Lukashnet sijaweka Lukamba pale nikasema Lukamba sijui film, Lukamba sijui, niliweka ni vitu tofauti tofauti, lakini ipo under Lukamba. Yeah. Swali zuri sana na nilitegemea swali kama hilo. Kwa nini Imagix na kwa nini sio Lukamba? Unajua lazima tutofautishe. Unajua mimi sasa hivi nafanya mziki, eh? Kuna namna usichanganye career. Kuna vitu lazima ujue ku categorize. Kuna Lukamba ambaye wanamjua ni Lukamba ni photographer, videographer, watu wanamjua huko, ndo professional yake huko. Sasa ukitaka kuchanganya changanya vitu ukaweka pale una confuse watu, umeelewa? Na lengo kuu la kufungua Imagix na sio Lukamba, unajua tuambiane tu kweli, kuna mtu from nowhere anaweza kawa anakuhate wewe tu, anakuhate wewe yani. So mimi sikutaka kuiweka jina langu kwa sababu hata Lukashnet sijaweka Lukamba pale nikasema Lukamba sijui film, Lukamba sijui, niliweka ni vitu tofauti tofauti, lakini ipo under Lukamba. Yeah.
Bongo Trendy TV.